Eneo jingine ambalo tunahitaji kujitathmini kwa kutumia kigezo kile kile cha uaminifu na uadilifu na katika uwanja wa ndoa. Katika maisha yake ya ndoa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwaminifu, katu hakwenda kinyume na wake zake, na siku zote aliwafanyia mambo mema. Swali la kujiuliza, waumini wangapi kati yetu ni waaminifu katika ndoa zetu? Sifa hii ya uadilifu na uaminifu katika ndoa zetu nayo imekimbia miongoni mwetu waumini. Kuna michepuko mingi ambayo hupelekea ndoa nyingi kuvunjika na kusababisha watoto wanaozaliwa kukosa matunzo mazuri. Mtume katika maisha yake alihimiza watu waoane ili kaumu yake iwe kubwa, na hakupenda kuwapo watoto wa mitaani wasiohusishwa na familia yoyote. Jambo baya zaidi, michepuko hii ya nje ya ndoa zetu inahatarisha kuongezeka kwa kusambaa kwa virusi vya VVU au ukimwi. Kwa hivyo wakati huu tukiadhimisha kuzaliwa kwa kiongozi wetu huyu, ni wajibu wetu kujitathmini kwa kiasi gani tunaishi maisha ya uadilifu na uaminifu kwenye ndoa zetu. Pale ambapo tutakapojigundua tunakwenda kinyume na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tujirekebishe mara moja. Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuwasamehe waja wake wakitubu makosa yao kwa dhati ya moyo wao.